Habari yako bro?
Safi, habari ya kazi?
Safi, uko salama?
Niko vizuri.
Kuwa invited hapa kwako ina tafsiri gani wewe ukiwa kama msanii mkubwa?
Kuona utalii ni muhimu kwa nchi yetu, hasa mapato. Kwa hiyo mimi kama mwigizaji, mtu ambaye ni kioo cha jamii, naona ni haki mimi kuwepo hapa na kutangaza utalii. Yeah.
Ulishawahi kutalii hata siku moja kuitoa familia nini?
Kitu cha kuchekesha, I've never been there. Sijawahi kusema kweli.
Lakini baada ya hapa tutashuhudia kumuona JD akiwa ameenda kutalii somewhere.
Hope so. Hope so.
Unadhani ni kwa nini Watanzania wamekuwa wazito sana kwenye swala zima la utalii?
Ni utamaduni tu, ni utamaduni kwamba hatujazoea, pengine labda sijui ni uhamasishaji. Kama mimi mara nyingi sana na plan kwamba nikishamaliza labda film kwamba this time nitakwenda kwenye mbuga mojawapo kwenda kutalii, lakini kunatokea vitu na postpone na postpone na postpone kwenye maisha yangu yote. Lakini nafikiri ni uhamasishaji na utamaduni, si utamaduni wetu sana kwenda huko, na kwa sababu si utamaduni wetu, nafikiri kuhamasisha kunatakiwa ili watu wafanye kama utamaduni. Yeah.
Ningependa kuuliza pia swali kutoka nje hapa. Wewe ni msanii mkubwa sana wa filamu na Watanzania wanakufahamu hivyo. Sasa hivi Tanzania kuna mabadiliko makubwa sana kwenye sekta nzima ya filamu, haswa namna ya usambazaji wa kazi za wasanii. Kuna platform mbalimbali ambazo zimekuja kwa ajili ya kusambaza kazi za wasanii. Kwako wewe unadhani kwamba hizi platform zitakuwa ni mkombozi wa wasanii au zitakuwa mkombozi wa wasanii wakubwa, wale wachanga itakuwa ni ngumu?
Platform hizi ziko duniani kote. Actually sisi tumechelewa, lakini duniani kote cinema ndio platform ya kwanza ambayo inarudisha hela ukifanya film, na kwetu bado hatujaanza hiyo kufanya kama film ni platform ya kwanza. Online hizi zinajaribu, lakini online siku nyingine ni platform ya pili. Kwa at least tumeruka kutoka DVD ambayo tulikuwa tunafanya platform ya kwanza kuifanya online iwe platform ya pili, na online zinajitahidi sana sana. We have Swahili, lakini tuna MPTV pia. Kuna online nyingine nimesikia zitakuja, moja inatoka China, nyingine inatoka tena Marekani. Kwa hiyo zinakuja. Na kwa nini zinakuja? Zimeona kwamba Tanzania ni sehemu sahihi ambapo watapata movie zetu pamoja na series, and we are very proud of it.
Mmejiandaje mkiwa kama Bongo Movie ku compete sasa katika tuzo kubwa za filamu Afrika tuseme na dunia kwa ujumla?
Maendeleo ni process. Tulipotoka tangu tulipoanza kwa kina Mzee Kipara, tulivyokuja sisi, wakaja kina Ray, wakaja kina Gabo, wamekuja kina Emedi. It's a process, na kwa jinsi ambavyo mimi naona tunakwenda vizuri kufika huko ambapo Watanzania wengi wanataka. Lakini sisi kama Jerusalem Film, kampuni yangu, tumejipanga. Tumejipanga sana, tumefanya filamu ambazo sasa ni bora kidunia, kuanzia maudhui mpaka uzalishaji wake, amini utengenezaji wake ni tofauti na mwanzo. Na hii ni kwa sababu dunia inabadilika, tunajaribu kuwapa watu vitu ambavyo wanataka. Kwa hiyo we are ready for it.
Juzi tulifanya mahojiano na Julie Tax, najua unamfahamu, ni mmoja kati ya watayarishaji wa filamu wa muda mrefu sana wa Mwanza.
Wa Mwanza kule.
Yes.
Anyway,
Yes, alisema kwamba Tanzania wasanii haswa ambao wametengeneza misingi ya filamu hata kwenye muziki pia hawajaliwi, yani hawathaminiwi. Waliokuwa sasa hivi ndio wanaonekana wana thamani kubwa kuliko wale wa zamani. Wewe kama msanii ambaye upo siku nyingi, kauli kama hii kwako unaipokeaje? Na unaweza ukasema labda kweli kuna madhaifu kwenye swala zima la kuwaheshimu watu ambao wametengeneza misingi ya filamu?
heshima na sijui the way anatake, lakini mimi naona kwamba I'm still the same JB. Biblia inakataa kujisifu, lakini bado ni mmoja kati ya waigizaji ambao wanalipwa vizuri. See, it goes without saying, nasema kweli ni mmoja kati ya waigizaji wanaolipwa vizuri, na ni mmoja ambapo filamu zangu pia nikiziandaa, hata kama sikucheza, nikiziandaa pia bado zinalipwa vizuri. Kwa hiyo sijaelewa heshima ambayo yeye anaitaka na anaizungumzia. Kila mtu anaona anavyoona, lakini for me industry haijawahi kunitupa. Hata kipindi kile watu wanalalamika bado. Hivi ninavyokuambia tu wanasema DVD hazilipi. 2 weeks nimetoka kusign tena na Steps kwamba wamekataa movie yangu isianze online, wanataka kuianza wao. Kwa hiyo ni jinsi ambavyo wewe unajipanga na unavyofanya kazi. That's how it goes. Yeah.
Swali langu la mwisho kwako. Sasa hivi ukiangalia katika soko la filamu, wasanii gani ambao wanasema kwamba hawa watu wa Tanzania wakiwapa support kubwa sana watafika sehemu fulani kubwa zaidi?
Film is a teamwork. Sio msanii. Film ni kwanza kampuni inayotengeneza, production company, director, alafu ndio wasanii. Waigizaji, watazamaji wanafikiri kwamba kile anachofanya msanii ndio sawa sawa, lakini kuna mtu alipinda mgongo akaandika, Kuna director alidirect na kuna producer ali produce. Kwa hiyo it's a team. Kwa hiyo it's not a matter of nani na nani. It's a matter of team gani na kampuni gani inaweza kufanya film nzuri. Yeah.
Sawa, nashukuru sana kwa muda wako.
Okay, asante.